Ni mnyonge kweli, umenipa nguvu, ulivyonisafisha nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Yesu ulikuja mapenzi imani, tumaini amani hapana mbinguni. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Kuimba imara kazi yake ndani, huongezeka neema, ashindwe shetani. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Ulishuhudia mioyo ya imani ya kuzipata ahadi wakimuamini. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Napata wokovu, wema na neema kwako Bwana nina nguvu na daima. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako.
Basi twende mbele za Mungu sasa. Sema Baba, katika jina la Yesu ninajitakasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nitakasike, kinywa changu kitakasike, roho yangu itakasike, mwili wangu utakasike, mifumo yote ya mwili wangu itakasike, hatua zangu zitakasike.
Baba, katika jina la Yesu ninajitakasa damu ya Yesu
Jehova, ni siku ya 13 ya kufunga na kuomba, tukiwa katika wiki ya kuomba kwa ajili ya baba yangu, maana mimi ni wa uzao wa baba yangu, na yote yanayenisibu, yaliyenitamia, yaliyejenga makazi kwenye maisha yangu yana asili yake kutoka kwa baba. Katika jina la Yesu ninasimama kama mjumbe Wa Agano Jipya, mjumbe wa Agano Jipya anayesimama kama mpatanishaji, anayepatanisha baba yangu na Mungu, ukoo wa baba na Mungu, maana imeandikwa, heri wapatanishi, maana wao wataitwa wana wa Mungu. Nami niwe mwana wa Mungu na kusimama mahali palipobomoka, maana Kristo anakaa ndani yangu. Maana mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama, ya kale yamepita, ya sasa yamekuwa mapya. Na sio mimi ninayeishi tena, bali mjumbe wa Agano Jipya anakaa ndani yangu, nami ni kuhani pamoja na yeye. Mimi ni mfalme pamoja naye. Mimi ni yeye atendaye kazi. Nami Bwana ninavaa viatu vya Musa, maana Musa akapanda juu ya mlima, jinsi nilivyopanda juu ya mlima tangu nilivyoamka asubuhi, nikifunga na kuomba, nikijinyenyekesha mbele za Bwana, nikiutesa nafsi yangu kwa ajili ya baba yangu. Nimesimama tangu asubuhi nikiuomboleza kwa ajili ya dhambi, kwa ajili ya dhambi, kwa ajili ya dhambi za baba yangu tangu ujauzito wa baba yangu ilivyotungwa ndani ya tumbo la bibi mzaa baba. Maagano yote, maagano yote yaliyekamata baba tangu ujauzito wake ilivyotungwa baba, ninayavunja maagano ya wakati wa utungaji wa ujauzito wa baba, maagano wakati akiwa tumboni mwa bibi miezi 9 ama miezi 8, ninafuatilia maagano yote yaliyempata baba kwa sababu ya vyakula aliyepewa bibi mzaa baba, ama chale alizochanjwa, ama manuizo yote, ama dawa aliyepewa za kienyeji iliyemuunganisha nafsi, roho na mwili wa baba yangu tangu akiwa tumboni mwa bibi na ulimwengu wa giza. Ninavunja maagano yote, navunja maagano yote, maagano yote, maagano yote yaliyekamata baba akiwa tumboni mwa baba, akiwa tumboni mwa bibi, akiwa tumboni mwa bibi, matokeo ya mabaya, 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 matokeo ya mabaya yaliyenipata, yaliyenipata, yaliyenipata kwa sababu ya maagano, wakati baba akiwa tumboni, wakati baba akiwa tumboni, wakati baba akiwa tumboni, mabaya yote yaliyenipata, yaliyenipata, yaliyenipata na uzao wa baba, yaliyenipata na wanafamilia yetu, na wanafamilia ya baba, maagano yote, maagano yote, mabaya yote yaliyekaa kwenye maisha yangu, kwenye damu yangu iliyotoka kwa baba, iliyotoka kwa baba, iliyotoka kwa baba. Fanya upatanisho, nafanya upatanisho, nafanya upatanisho tangu baba akiwa tumboni mwa bibi mzaa baba, mabaya yote, mabaya yote, mabaya yote yaliyofuatilia baba, yaliyofuatilia baba, uzao wake na asili yake iko katika tumbo la bibi aliyemzaa baba, aliyemzaa baba. Manuizo yote, manuizo yote yaliyonuiziwa kinyume na ujauzito wa baba yako ndani ya tumbo la bibi, ninavunja mikataba zote, ninavunja mikataba zote, ninavunja maagano yote, ninavunja mikataba yote, ninavunja maagano yote, ninavunja muunganiko wote, miunganiko ya mabaya yaliyoniunganisha na baba tangu akiwa tumboni, tangu akiwa tumboni. Maagano yote, maagano yote imeandikwa kuwa tuvunje misingi yote, misingi ya mabaya, misingi ya mabaya, misingi ya balaa, misingi ya nuksi. Ninayafuatilia baba, dhambi zote zilizotendwa, maneno mabaya yaliyotamkwa akiwa tumboni baba yangu ya bibi, maagano yote ya maneno mabaya yaliyotamkwa ama na bibi ama na babu, kinyume na mtoto aliyejulikana kama baba yangu, na mabaya akampata tangu tumboni baba, Naomba msamaha, naomba msamaha kwa ajili ya ujauzito wa baba, kwa ajili ya ujauzito wa baba na wakati wa kuzaliwa baba, na wale wakunga waliomzalisha bibi, na wale wakunga waliomzalisha bibi, kama ni waganga, kama ni manesi, baba wa rehema, waliomzalisha baba wa rehema bibi, naye akazaliwa mtoto anayejulikana kama baba yangu. Mabaya yote haya yote yaliyompata baba yangu tangu kuzaliwa kwake, tangu kuzaliwa kwake, kucha zake, nywele zake zilizochukuliwa na kitovu chake ikaunganishwa na ufalme wa giza, ikaunganishwa na mizimu, ikaunganishwa na mambo ya matapiko, ikaleta mabaya kwenye maisha ya baba yangu tangu akiwa mdogo, tangu akiwa mdogo. Maagano yote yaliyofanywa na bibi ama kwa akili yake mwenyewe, yaliyofanywa na babu, baba kinyume, baba ana mtoto aliyezaliwa kama baba. Katika jina la Yesu ninaomba msamaha kwa muunganiko wa kuchukuliwa baba na kupelekwa kwa bibi yake, ya kuchukuliwa baba na kupelekwa kwa babu yake, ya kuchukuliwa baba na kufungiwa irizi kwenye mkono ili asilogwe baba. Chochote kilichofanyika baba, ama ni dawa za kienyeji, ama ni chala aliyechanjwa akiwa mtoto baba, ama jina aliyepewa iliyomuunganisha na mabaya, inawezekana imeniunganisha na mabaya, mabaya yote yaliyonipata kwa sababu ya mambo aliyofanyiwa baba tangu akiwa mdogo, tangu akiwa mdogo, tangu akiwa mdogo, tangu akiwa mdogo, mabaya yote yaliyonipata, dhambi zote yaliyotufuatilia uzao wa baba kwa sababu ya mabaya aliyetendewa akiwa mdogo. Tunaomba msamaha baba, tunaomba msamaha Jehova. Msamaha Baba, utusamee Baba, samehe nafsi zetu, samehe roho zetu, samehe Baba mili yetu, samehe uzao wetu, maana imeandikwa Bwana, wapatiliza watoto uovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wote wamchukiao Bwana. Wazazi wangu na wazazi wa wazazi wangu walimchukia Bwana, ndiyo maana tumepatilizwa mabaya yote, mabaya yote katika utoto wa baba yangu, katika uchanga wa baba yangu, mabaya yote ninaamrisha yatoke, iwe ni tabia mbaya, iwe ni tabia za kununa, iwe ni tabia za kulia Baba, zinazofuatilia uzao wangu na watoto wangu, yalinifuatilia mimi. Ninaamrisha Baba, nisimame Baba kama mjumbe wa agano jipya, nisimame kama mpatanishi Baba wa rehema, kwa niaba ya baba, kwa niaba ya baba, kwa niaba ya baba yangu, wakati alipokuwa anakuwa baba, anasoma baba, anakuwa kijijini kwao, na maagano yote, vyakula vyote, matambiko yote, dawa zote waliyenyweshwa baba, baba na ndugu zake, baba na ndugu zake, ikaleta maagano, ikaleta mabaya, ikatuunganisha na mabaya. Jehova mweza wa yote, tunaomba msamaha Baba, tunaomba msamaha Baba kwa ajili ya baba, baba hadi wakati alipokuwa na kumuoa mama, na kumuoa mama, muunganiko wa mabaya yaliyotokea katika baba, ndoa kati ya mama na baba, mahusiano kati ya mama na baba, katika jina la Yesu ninafuatilia Baba maagano yote ya mabaya yote yaliyofanywa Baba kinyume na mahusiano ya baba na mama, kinyume na ndoa ya baba na mama, kinyume na maisha mazuri ya mama na baba, maagano yote ya mabaya yaliyotupata kupitia baba, kupitia baba na ukoo wake. Baba, tunaosimama mbele yako Bwana, neema yako Bwana, neema yako Bwana ipite katika dhambi zote, ipite katika dhambi zote Baba, dhambi za baba, dhambi za baba na kulea familia Baba. Baba alichokifanya baba mzazi, baba wa rehema, ama kwenda kwa waganga, ama kuuza nafsi yake na kuuza uzao wake Baba, tumeuzwa Baba, Baba tuliuzwa kwa shetani na baba zetu waliyetaka mali, waliyetaka uongozi wa giza, waliyetaka Baba kuwa viongozi wa kichawi, waliyetaka mali, waliyetaka Baba kuridhisha mizimu, waliyetaka kuridhisha waganga, waliyetaka kuridhisha wachawi. Baba tunaomba msamaha, Baba tunaomba msamaha. Hebu sasa nenda mbele za Mungu peke yako sasa. Yatokotona kama nama endeberia bakama na makapa yato na makapa endokotona kama endeberia bakama na mashandu nama endebebe kemo nama ondabarabakapa yatokotonekemo yandabakama nama yandeberia bakapa opakapakapa yatokotona kapa kwa ajili ya Baba yandebekemo nama.
Akamanama yatebiria bakapa utatakapa yatatata. Umtazame Baba, umtazame Baba. Ninaye muunganiko na baba yangu moja kwa moja, maana Bwana nimepata ubini kwa Baba kwa mamlaka ya jina la Yesu, kama Yesu alivyopata Baba wa rehema kuitwa mwana wa Mungu, maana alitoka kwa Mungu, maana ujauzito wake ulitungwa Baba wa rehema kupitia uweza wa Roho Mtakatifu. Ndio maana akuitwa mwana wa Yusufu, ndio maana aliitwa mwana wa Mungu, nami ujauzito wangu ulitungwa Baba kupitia baba yangu. Muunganiko wa mabaya, muunganiko wa ukoo wa baba, muunganiko wa balaa na nuksi, muunganiko wa laana, muunganiko wa Baba damu iliyomwagwa inayedai Baba, iliyofuatilia maisha yangu na uzao wako, iliyofuatilia hatua zangu, iliyofuatilia afya yangu, dhambi zote zilizotendwa Baba. Na Baba, nasimama wiki kwa ajili ya Baba, maana baba yangu ni mtu muhimu kwenye maisha yangu Baba. Yanda kapa reto kotona kapa yanda bakama na makama, vifungo vyote vilivyoniunga unganisha Baba tangu ujauzito wa Baba ikitungwa, nami nafuatilia Baba na kufungua vifungo hivyo vyote na maagano yote na mabaya yote na balaa zote. Yanda kapa rato kotona kapa Bekemona makama endeberia bakama na mashataba yatona mana makapa endeberia bakama na ma yanda barabakapa na makama endeberia bakama na makama ondeberia barabakama na ma yandeberia baba bakama ondeberia bakama na manama endeberia bakama na manama kupatikana kwa ugumu kwenye kupata watoto, kupatikana kwa ugumu Baba kwenye kupiga hatua, kupatikana kwa ugumu Baba kwa kuishi maisha marefu. Yandeberebekepo otakapa na makapa rindeberia kapa na makama endeberia makama na mashambu na ma enda baraba kapa na makama endokotonekemo na makama endeberia bakama yandaba rababa bakapa yatokotonekepo na ma yanda baraba kama na makama endeberia bakama na makama endeberia bakama na makama enda baraka na makama ondeberia bakama na ma eriato na makama enda bakama na makama ondeberia bakama na makama ondeberia rabakama na ma yanda barabakapa ratokotonekemo na makapa yanda barabakama na makama ekemo na makama yanda kapa na ma eriato nama enda baba bakama na ma endeberia bakama na ma endokotona kama na mabwana indeberia bakama na ma endeberia bakama na makama ekemona makapa yandebere kemona makama yandaba kama na makama yatokotonekemo. Yamkini baba ninayemjua kama baba yangu wala si baba yangu, inawezekana baba yangu ni mwingine, ndiyo maana nimepigwa chenga. Nafuatilia baba iliye kwa baba yangu na maagano yote na mabaya yote yato na makapa entokotonekemo na barabakama na ma yandabakama na makama nikapanda bakapa yatokotonekemo na ma yandeberia bakama na ma ondeberia bakama na makama endo bakama na mashato na ma eriato na makama na makama endebekemo na makama yanda bakama na makama endeberia bakama na makama na ma endabaria bakama na mashato na ma endeberia bakama na mashato na ma endokoto na makama na mashanda ma yanda baraba kama na maraba yande bebe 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 ende bebe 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 yanda baba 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 yande bebe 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 yanda baba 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 yanda baria baba baba kama enda baria bakama na ma Ekemona mashante benene, endeberia baraba kamana manama, ondeberia bakamana manama nama, ende baraba kamana mashante manama, endeberia bakamana manama mashante benene, endeberia baraba kamana manama nama, onda baraba baraba kamana mashante benene, endeberia bakamana mashante manama, endororo kotona kamana manama, endeberia bakamana mashante nama, ondeberia baraba kamana manama, endororo kotona kamana mashante nama, endeberia bakamana makama, onda bakamana makama kamana makama nama, endeberia baraba kamana nama, endororo kotona kamana yandeberia bakapa baba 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 endeberia baba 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 enda baba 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 endebebe endeberia baba baba yanda baba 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 yande bebe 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 yanda bakama na manama enda baria kama na manama endeberia baba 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 yandeberia bakama na mama onda baba bakama na mama enda baraba kama na makama yanda baraba kama na mashako na mama enda baraba kama na mashako na mama yanda baraba raba baba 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 yande bere baraba kama na mama enda baraba kama na manama enda baraba kama na manama enda baraba kama na mashako na mama enda baraba kama na mashako na mama enda baraba kama na mashako na mama enda beria bakama na mama ya baraba kama na mama enda beria baraba kama enda baraba kama na mama ya baba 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 yanda baraba raba baba baba ya baba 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 yande bebe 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 ya baba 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 ya.
Enda baraba kama na makama, enda baraba kama na makama, enda baraba kama na mama, yanda baba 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 baba, ya baba baba baba, ya baba baba baba, ya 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 baba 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 baba, ya baba baba baba, ya baba baba baba, ya baba baba, ya baba baba, ya baba baba, ya baba baba baba, ya baba baba baba, ya baba baba baba, ya baba baba, ya baba baba baba, ya baba baba, ya baba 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 baba, ya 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 baba baba baba.
Yanda baria baba baba, yanda bara baba baba, yanda beria baba baba, yanda baria baba baba, yanda baria baba baba, yanda bara randa baba baba, yanda beria baba baba kama, yanda beria baba baba kama, yanda baria baba kama nama kama, yanda beria baba kama nama kama, yanda beria baba kama nama kama, yanda beria baba kama nama kama, yanda kama nama kama, yanda beria baba kama nama kama, yanda kama nama, yanda beria baba raba baba baba baba, ya baba ya baba ya baba baba ya baba baba ya baba baba, yanda beria baba ya baba ya baba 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 ya baba baba yanda baba baba ya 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 baba ya baba yanda baba yanda baba yanda baba yanda baba ya baba ya baba yanda baba yanda baba ya baba yanda baba yanda baba yanda baba yanda baba ya baba ya baba ya baba ya baba ya baba. Ya baba ya baba, ya baba, yanda baba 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 ya baba ya baba yanda baba ya baba ya baba ya baba yanda baba ya baba ya baba yanda baba ya baba ya baba ya baba ya yanda baba baba ya baba baba ya baba baba ya baba baba ya baba ya baba ya baba ya baba ya baba ya baba baba ya baba ya baba yanda baba baba yanda baba ya baba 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 yanda baba yanda baba baba ya baba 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 ya baba ya baba ya baba ya baba baba yanda baba baba ya baba ya baba ya baba baba yanda ya baba yanda baba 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 yanda baba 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 yanda ya baba baba ya baba ya baba ya baba ya baba ya baba baba ya baba baba ya baba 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 yanda baba baba yanda baba baba ya baba baba yanda baba baba ya baba ya baba ya baba ya baba ya yande ya baba baba endo kotona kama nama yanda baraba yande de endo baba baba ya baba yande de yanda baba ya baba yando nama yando raba raba baba ya baba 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 ende de endo baba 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 endo baba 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 yande ya baba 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 onda ya baba kama baba baba yande ya baba kama nama ende ya baba kama nama onda baba kama nama shande ya ende ya baba kama nama onda ya baba kama nama onda ya baba kama nama ende ya baba kama nama ende baba kama nama kama onda baba kama nama shakaba ya tabaka kapa ya tokoto ne keponama onda bere keponama onda bere baba kama nama ende bere baba kama nama kama nama onda bere keponama kama nama makamanama ende kepona makapa onde makapana makamanama ende beke makapana makama ende makamana makamanama onde bare bara makama onde beke pona maraba raba kapanama yatona makapa yatokotone kepo yatabakapanama ende baraba kapanama ende beria bakamanama onda bakamanama ende baria bakamanama ende bakapanama kama onda kapana makapa ratokotone kema yanda makapana makama etokotone keponama otabaraba kapanama ende bakapanama shande berebe rabaraba kapanama nama onde beria bakamanama nama onda bakapanama shande beria ba onda baria bakamanama nama onda baba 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 ende bere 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 onda baba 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 ende bere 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 ende bere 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 onda baba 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 bakama onde beria bakamana mama onde beria baraba kamana mama ende beria bakamana mama beria tona manama kamana mama onde beria bakamana mama yanda bakapana makapa era tokotone kepo ya tokotona kapa yanda bakapanama onde beria bakamanama ende beria bakamanama onde beria bakamanama yanda barabakapa yande beria bakamanama onde baria barabakama onde barabakamanama ende beria barabakamanama ende beria barabakamanama ende barabakamanama ende kotone kepo manama. Tukitukuza jina lako Bwana, maana wewe ni Yehova, maana kuna jambo gumu la kukushinda wewe. Watakatifu wako wamenyenyekesha Baba mioyo yao na nafsi zao mbele zako, wakitesa nafsi zao, wakisimama kwa niaba ya baba zao, maana Baba wana muunganiko na baba zao. Bwana Baba, pokea maombi yao Baba, pokea vilio vyao Baba, warehemu wanaomboleza kwa ajili ya dhambi za baba zao, kwa ajili ya yote yaliyosibu baba zao, maana Bwana wanajua ya kuwa ikikaa vizuri katika baba zao, nao maisha yao yatakaa vizuri. Vifungo vyote vilivyowaunganisha na baba zao zikatike Baba, maagano yote, vifuniko vyote vipate kuondoka Bwana, na dhambi zote zinazotuzinga kwa wepesi zilizotoka kwa baba, Baba ziondoke Baba, nami natukuza jina lako, maana wewe ni mtakatifu, mtakatifu, na katika jina la Yesu, na mtu mmoja aseme amen. Basi naomba ukae, kaa kwenye kiti chako, anayeendelea kufunguliwa funguliwe. Leo ni siku ya 13 ya mfungo wetu unaendelea, na wiki hii ikiwa tumeanza wiki ya tatu ya mfungo, wiki hii tunaomba kwa ajili ya baba. Baba ni nani? Unaposema baba, unasema yule ambaye umepata ubini kutoka kwake. Adamu aliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, na Hawa alitoka kwake Adamu. Aliitwa mwanamke kwa sababu alitwauliwa kutoka kwa mwanaume. Mwanaume aliumbwa na Mungu na aliumbwa kutoka katika udongo, na Adamu akawa ndio chanzo cha ubaba. Ndio maana baba yako anayo muunganiko na Adamu moja kwa moja, na wewe unayo muunganiko na baba yako, alafu unayo muunganiko na Adamu moja kwa moja. Ndio maana mara nyingi sana watu wengi sana wamepata majina kutoka kwenye ubinu wa baba, na kinachomhusu baba kinakuhusu 100%. Ndio maana wanayekutendea mabaya lazima wapitie katika ukoo wa baba yako. Lazima mizimu ya upande wa ukoo wa baba itoe ridhaa kabla ya mabaya kukupata. Sasa Adamu kama baba, baba wa Kaini, Abeli na Seti na watoto wengine wengi wa kiume na wa kike ambao hawakutajwa majina, yeye alikuwa ni chanzo cha mabaya yaliyesibu watoto wake. Mara nyingi sana watu wengi sana humlaumu Kaini, lakini nani aliyemfanya Kaini mpaka akawa ni mbegu mbaya? Ni Adamu. Maana Adamu alipewa agizo na Mungu ya kuwa asile katika matunda ya mti wa mema na mabaya, maana akila hakika yake atakufa. Lakini alivyokula katika matunda ya mti wa mema na mabaya kwa kudanganywa na mke wake, bila shaka mbegu za Adamu ziliharibika, zikawa na mchanganyiko wa mbegu mbaya na mbegu njema. Ndio maana umeona mti ule ulikuwa ni mti wa mema na mabaya. Umeona, Mungu hakuumba mti wa mema na mabaya, aliumba mti wa mema, lakini ni shetani aliyeumba mti wa mema na mabaya, mti uliyechanganyika na mema lakini na mabaya. Sasa ndivyo Adamu kwa kusitii sauti ya mke wake na kula katika matunda ya mti wa mema na mabaya, bila shaka mbegu za Adamu zikaharibika, zikachangamana na mabaya na mema. Ndiyo maana akamzaa Kaini kama mbegu mbaya, akamzaa Abeli kama mbegu njema. Ndiyo maana siku zote ubaya hujaribu kuangamiza mema. Umeona, wabaya wanajaribu kuangamiza wale walio wazuri siku zote. Ndiyo maana hata katika shamba la mahindi, magugu yanapotoka pale, kazi ya magugu ni kuangamiza mahindi. Kazi ya magugu ni kuangamiza ngano. Wewe kama ngano, kazi ya magugu ni kukuangamiza wewe. Ndio maana Kaini akamwangamiza Abeli. Ndio maana utawala wa giza unahangaika kuangamiza utawala wa nuruni. Sasa yote yaliyotokea kwa watoto wa Adamu yalitokea kwake Adamu. Ndio maana leo hii sisi tuliyezaliwa na baba na mama tunapata kurithi dhambi za asili, dhambi za Adamu. Ukisema dhambi za asili, ina maana dhambi za Adamu, dhambi anayezaliwa nayo mtu. Ndio maana wewe uliookoka, bila shaka dhambi hiyo haina mamlaka juu yako, lakini mtu ambaye hajaokoka, dhambi ya asili bado inayo mamlaka juu yake. Hata mtoto mdogo aliyezaliwa, dhambi ya kurithi inamsumbua. Ndio maana unaona hakuna hukumu juu yake, maana hajajua kuongea, hajawa na maamuzi, lakini asili ya dhambi inamtesa. Ndio maana unakuta mtoto mdogo ana hasira kama baba yake, ana hasira kama babu yake, anakuwa mkali pindi anapotaka kitu, na anapopewa kitu anakuwa mchoyo kiasi kwamba hawezi kumpa mtu mwingine, anafanya vurugu anapotaka chakula nini. Ile asili ya dhambi inakuwa inamfuatilia mtoto. Ndio maana tusisite kuomba kwa ajili ya watoto wetu, ili maagano yote ya ukali na tabia mbaya yanayowapata watoto wetu kutoka kwetu wa baba ama baba zao zipate kuondoka. Sema kila maagano na dhambi na hasira na tabia aina yote inayonifuatilia kwa sababu ya baba, katika jina la Yesu, mimi nimehamia ukoo wa baba wa mbinguni, nimejitenga na ukoo wa baba yangu, najitenga na mabaya yote yaliyoniunganisha na baba, bali nimejiunga na Baba wa mbinguni asiyekuwa na mawaa, asiyekuwa na hila, asiyekuwa na laana, asiyekuwa na mabaya, katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Umeona, Adamu ndio chanzo cha mabaya yote, kwa sababu yeye ndiye baba. Sasa kama hujajua mambo mengi yanayokupata kutoka kwenye ukoo wa baba kupitia kwa baba yana nguvu kuliko yanayokupata kutokea upande wa mama. Umeona? Ndiyo maana mabaya lazima ipitie kwa baba. Lakini wengine baba zetu waliuza nafsi zetu. Baba zetu walikuwa na muunganiko na ufalme wa giza na kwenda kwa waganga, kwenda kwa wachawi, mambo ya matambiko na mambo ya kimila yote ilituuza katika ufalme wa giza. Ndio maana sasa hivi tunaposimama kwa ajili ya kuomba, kuomboleza, ina maana kuomba msamaha kwa ajili ya baba zetu, lakini pia kuomba maagano na mabaya yote yaliyopata baba zetu, basi tunakuwa tunasimama katika nafasi inayostahili, maana ilitakiwa tumeshasimama tangu zamani. Ndio maana umeona tunapoomba nguvu inakuwa kubwa na udhihirisho unakuwa mkubwa sana, maana kila mtu hapa mabaya yaliyokupata na muunganiko na baba yako, hata kama ilitoka sehemu nyingine, hakuna mizimu inayoweza kukupata na kuja kukutesa na mashetani pasipo kupitia kwa mizimu baba yako na ukoo wake. Ndio maana huu ni wiki ya kupata kutoka katika vifungo vilivyobaki vikitutesa. Wewe angalia, kuna mambo mengi sana ambayo yako kwenye maisha yako ambayo yana muunganiko na baba yako moja kwa moja. Hata tabia ziko ndani yetu, lakini asili yake ni kutoka kwa baba zetu. Ndio maana hata mabaya aliyefanyiwa baba yako ulifanyiwa wewe. Maana umeona Mungu anapomwambia Ibrahimu ya kuwa atampa uzao, hakusema atampa uzao wa Sara, atampa uzao wake. Ndio maana ukisoma kitabu cha Waebrania 12 nasema ya kuwa hata Lawi alimtolea Bwana nini? Fungu la 10, kwa sababu alikuwa katika kiuno cha Sara, alikuwa katika viuno vya nani? Vya Ibrahim. So sisi tumetoka kwenye viuno vya baba zetu, ina maana kimwili na kiroho tumeunganika na baba yetu. Kama Abraham alienda kumkomboa Lutu baada ya Sodoma na Gomora kuvamiwa na wale wafalme watano waliokuwa chini ya kiongozi Kaldorama, na hatimaye akaletewa Ibrahim taarifa ya kuwa ndugu yako ametekwa. Ibrahim akawapa vijana 300 waliokuwa nyumbani mwake silaha, Ibrahimu akawaendea na Ibrahimu akapiga wale wafalme watano. Umeona, piga bila shaka akaisha Lutu na mali zake, lakini Sodoma na Gomora pia ikarejeshwa na mateka yake yote. Lakini Ibrahimu alipotoka vitani, basi akaenda kulakiwa na mfalme wa amani aliyejulikana kama Melkizedek. Na Melkizedek alipomlaki Ibrahimu akamwambia kuwa umeshinda kwa sababu ya Mungu aliye hai. So Ibrahimu alipogundua ya kuwa mtu huyu ni mfalme alafu ni kuhani, bila shaka alichokifanya akamtolea fungu la kumi. Kama Ibrahimu alitoa fungu la kumi kwa Mungu, na hata watoto wajukuu wake waliokuwepo kwenye viuno vyake walitoa. Je, baba zetu waliyetoa fungu la kumi kwa Ibilisi, waliyetoa sadaka kwa Ibilisi, waliyetoa kafara kwa matambiko, kwa mambo ya ukoo, na sisi tulitoa. Sema kuanzia sasa, kila matambiko na kila kafara iliyotolewa na babu, iliyotolewa na baba, nikiwa katika viuno vyake, na nikawa na mimi nimetoa, kama Ibrahimu alivyokutana na mfalme wa Salemu, naye alivyotambua ya kuwa alikuwa ni kuhani wa Mungu aliye hai, naye akamtolea fungu la kumi. Alivyomtolea fungu la kumi, na hata Lawi aliyekuwepo kwenye kiuno chake akatoa moja ya kumi ya Bwana, na kama mabaya yalitolewa na baba, nami katika viuno vya baba yangu nilitoa mabaya hayo, ninayatubia, ninaomba msamaha kwa mabaya niliyetoa nikiwa ndani ya baba aliyejiuza nafsi yake na kujitoa kwa shetani, na kutoa kafara kwa shetani, na kutoa mabaya kwa shetani, na kutoa mali kwa shetani, nami niliyatoa, maana nilikuwa kwenye viuno vyake. Lakini Bwana unitakase, maana kupitia Yesu Kristo nami nimeunganika katika kiuno cha Ibrahimu kupitia Kristo Yesu. Maana wote waliookoka, waliompokea Kristo wanaitwa wana wa Ibrahimu, nami ni katika wale wazawa wa Ibrahimu. Natoka kuwa mzawa wa baba yangu na mabaya yaliyenipata kwa sababu ya kutoa kafara, kwa sababu ya kumwaga damu kwa mizimu, kwa sababu ya kumwaga damu kwa mashetani, kumwaga damu kwa ufalme wa giza, nami nikatoa. Ninahamia ufalme wa Mungu, ninahamia kuwa katika viuno vya Ibrahimu, maana wote wali Kristo mwana wa Ibrahimu, Daudi mwana wa Ibrahimu, nami nikiwa katika Kristo ni mwana wa Ibrahimu, nami narithi sadaka iliyotolewa kwa Melkizedeki katika ulimwengu wa kiroho, na sadaka hiyo inyamazishe sadaka zote nilizotoa nikiwa katika viuno vya baba yangu, katika jina la Mfalme wa Salemu. Na mtu mmoja aseme amen. Uone jinsi vitu inavyokuwa. Eti Lawi akamtolea Bwana sadaka ya fungu la aliyopigana na kushinda Kedorlaoma na wale aliyepatana nao wafalme wanne. Eti Ibrahim akagawa fungu la kumi akampa mfalme wa Salemu. Lakini eti na Lawi naye alitoa. Sasa Lawi hata kama hakupata kibali cha kutolea Bwana fungu la kumi, lakini alishatoa kwenye viuno vya Ibrahim. Ndio maana hata mimi inawezekana sikupata kibali cha kumtolea sadaka shetani ama kumwaga damu, lakini babu aliyemwaga damu, mimi nilikuwa kwenye viuno vyake. Baba aliyemwaga damu, wewe ulikuwa kwenye viuno vyake na wewe ulimwaga damu. Na sasa nakutenganisha na hiyo kafara aliyetoa kwa jina la Yesu. Ninainyamazisha kwa kafara aliyetoa Ibrahim, na kuanzia sasa isikuhukumu tena kwa jina la Yesu. Hiyo itamfungua mtu. Amini usiamini, hiyo inamfungua mtu. Hiyo inamfungua mtu. Ukirudi nyuma kule, baba zetu hawakumjua Mungu, babu zetu hawakumjua Mungu. Kama babu yako alitoa, babu yako mzaa mama alitoa sadaka kwa mashetani, mama yako alikuwa kwenye viuno vyako. Kama babu mzaa baba alimwaga damu kwa mashetani, baba yako alikuwa kwenye viuno vyako. Sasa kinachofuata ni nini? Na wewe ulikuwa kwenye viuno vya aliyemwaga damu. Ndio maana wacha nikwambie, andiko inayoandikwa ipo kwa ajili ya kufungua. So kuna vifungo vingine ambavyo visingeweza kutuacha.
Kwa sababu tulikuwa hatujaja katika habari ya wiki hii. Na Lawi alitoa sadaka. Je, sisi hatukutoa sadaka? Tulitoa sadaka. Ndio maana hizo sadaka zimekuwa zikituhukumu katika mabaya. Kuanzia leo Bwana aanze kuzifuta na kunyamazisha damu zote ulizotoa wewe ukiwa katika viuno vya baba yako kwa jina la Yesu. Fedha ulizotoa na kupeleka kwenye ufalme wa giza ukiwa kwenye kiuno kwa damu ya Yesu. Sadaka zote na zawadi zote ulizotoa kwa ufalme wa giza na hukumu, lakini ukiwa katika kiuno cha baba yako, ninaikutenganisha nao kwa jina la Yesu. Mabaya baba yako aliyefuata kule katika ufalme wa giza alifuata mali, kama dada yule pale baba yake alifuata mali kwenye ufalme wa giza. Alipofuata mali kwenye ufalme wa giza, baba yake alitoa sadaka kule kwenye ufalme wa giza, naonyesha kuwa na yeye alitoa. Ndio maana umeona pale amekamatika, sema haleluya. Baba yake alipata utajiri, huyo hapo. Hapa ndipo baba ya yule alipata utajiri. Lakini umeona ninapofundisha neno hili naonyesha kwa sababu nimeunganika na Mungu anataka mtu mmoja afunguliwe. Maana hata kama nikimwombea yule pasipo ili ufunuo mimi kuletewa, yule hawezi kufunguliwa, wewe huwezi kufunguliwa. Ndio maana yule hata kama nikiomba namna gani, ndio maana Mungu anaweza kaleta ufunuo huu na anakuwa dhahiri, ananionyesha kwa sababu anataka yule pale akombolewe. Nini? Baba yake alipokwenda kutafuta mali kwa shetani na kutoa kule kwenye ufalme wa giza, na yeye alikuwa kwenye viuno vya baba yake. Ndio maana leo ni siku, sema leo ni siku yangu ya ukombozi. Leo ni siku yangu ya uponyaji. Vifungo vyote viniachie vilivyonipata kwa sababu ya baba yangu. Baba abebe mzigo wake, maana imeandikwa watoto hawatabeba uovu wa baba zao, na baba hawatabeba uovu wa watoto. Najitenga na baba kwa jina la Yesu. Maagano yote, manuizo yote, aliyenuizia baba, aliyenuizia baba, aliyekirishwa baba, mimi najitenga na baba, maana sitabeba uovu wa baba zangu, sitabeba uovu wa baba, na baba yangu hatabeba uovu wangu. Kila mmoja atabeba nafsi, nami nibebe nafsi yangu, baba abebe nafsi yangu, wadogo zangu wabebe nafsi zao, wakubwa zangu wabebe nafsi zao, kila mtu abebe nafsi yake, nami nibebe nafsi yangu, watoto wangu wabebe nafsi zao. Kila nafsi ya mabaya niliyebebeshwa itoke ndani yangu, kila nafsi ya balaa niliyebebeshwa, kila kifungo cha mabaya niliyebebeshwa, mizigo niliyebebeshwa, niliyefanyishwa kuwa ndodocho, niliyefanyishwa kuwa kafara, niliyefanyishwa kuwa ni pango la mashetani, niliyefanyishwa kuwa ni nyumba ya ndege wachafu, ninajitenga nayo, maana kila nafsi itabeba msalaba wake. Baba abebe uovu wake, mtoto abebe uovu wake, nibebe uovu wangu, baba asibebe uovu wako, nami nisibebe uovu wake, na baba yangu abebe uovu wake, asibebe uovu wa baba yake, na babu yangu abebe uovu wake, na baba yangu abebe uovu wake, na babu wa baba yangu abebe uovu wake, na babu yangu abebe uovu wake, katika jina la Bwana, katika jina la Yesu. Sema amen, amen. Nasema hivi, kila wakati Bwana anakuwa amepanga ya kuwa atashusha ufunuo fulani itakayefungua watu kwa njia ya ajabu. Wacha nikwambie, hii itafungua watu kwa njia ya ajabu. Kwa sababu wacha nikwambie, umeona Biblia inasema kuwa kuna sehemu umepatilizwa uovu wa baba zako kizazi cha tatu mpaka cha nne, lakini kuna sehemu Biblia inasema kuwa watoto hawatabeba uovu wa baba zao, wala baba hawatabeba uovu wa watoto wao. So umeona andiko huua, andiko huisha, andiko inaharibu, andiko inatengeneza. Ndio maana tumepata andiko ambayo ilituunganisha na baba zetu, lakini tumepata andiko ambayo imetengeneza, andiko ambayo imehuishwa. Sema asante Bwana kwa ajili ya mwanzo mpya katika siku ya 13, na ikiwa siku ya kwanza ya maombi ya kufunga na kuomba kwa ajili ya baba.
Umtazame baba, hata kama alishatangulia mbele ya haki, umtazame baba wa rehema, matokeo ya maisha yake yaliyebaki, hata baba walivyotangulia mbele ya haki wote, baba na maagano yote na mabaya yote yaliyefuatilia watoto wao, hata baba aliye hai na matokeo baba yaliyefuatilia baba watoto na kunifuatilia mimi baba, naanza kujitenga, ukuta wa moto nitenganishe na mabaya yote. Nami baba kama mpatanishi, iwe mwanzo mpya katika maisha ya baba na uzao wake, katika jina la Baba wa mbinguni. Na mtu mmoja aseme amen. Hebu pigia Bwana makofi makubwa. Tunaishia hapo, lakini hebu mwambie mwenzako hongera sana. Mwambie Lawi nayo alitoa zaka kamili akiwa katika viuno vya Ibrahimu. Wewe je, ulitoa zaka kwa nani ukiwa katika viuno vya baba yako? Hebu pigia Bwana tena makofi makubwa. Nasema hivi, hii imekaa vizuri sana. Hii hata leo tunasema ni Bwana, maana tumepata kitu kipya. Bwana ni mpya kila siku, maana kila siku anashusha mafunuo mapya yanayoendana na wakati. Ungeunganikaje? Ungejuaje umeunganika kwa baba yako? Hii ni hatari. Kumbe kama baba aliua na wewe uliua ukiwa katika viuno vyake. Tutafuatilia kesho wa baba walieua. Wa baba. Leo tumekaa katika toba, kesho pia tuko kwenye toba. Tutakwenda, tutaenda kwenye mambo aliyefanya baba. Saa ingine baba yake alitoboa mtu macho, saa ingine baba yake alikata mguu, saa ingine baba yake alikuwa mwizi wa kutupa mbali, saa ingine baba yako alimchukulia mtu mke wake, saa ingine baba yake aliua mtoto. Watoto wako wanakuwa na matatizo, hujui kama tatizo ni baba. So tutafuatilia kila hatua aliyefanya baba, na Mungu baba yetu atayafunua. Wacha nikwambie, utaona maajabu sana. Hujajua kama mkono wako unalegalega kwenye kumiliki kwa sababu ya baba yako. Alichokiacha baba kiko wapi? Anachokimiliki baba yako kiko wapi? Nasema hivi, huu ni wakati, huu ni wakati. Ndio maana tunafikia mwisho. Mimi naomba maombi ya kuhitimisha mfungo huu, lakini nasema hivi, unajua maisha uliyoishi tangu ukiwa mdogo. Kesho tuko katika siku ya pili, lakini siku ya 14 ya mwendelezo wa kufunga na kuomba. Lakini nenda katika maisha yako ukiwa mdogo, maneno mama yako alikuwa anaambia baba yako, nakumbukaga. Maneno baba yako alikuwa anaambia mama yako, nakumbukaga. Unamjua baba yako vizuri sana. Maneno aliyekuwa anasema, anaambia mama yako, hao watoto wako watakula jeuri yako. Unakumbuka hayo. Muombe msamaha. Baba yako alimkwaza mama yako namna gani? Machozi ya mama yako unayajuaje? Unajuaje kama baba yako alimkimbia mama yako wakati wewe ukiwa tumboni mwa mama yako? Unajua baba yako alikuambia nini ukiwa tumboni? Unajua baba yako alimlazimisha, alifanya mama yako akakwambia nini tumboni? So ndio maana vifungo hivyo vinatokaje? Asikudanganye mtu. Hakuna kitu Mungu anayeleta ili tuipitie pasipokuwa na maana. Kila jambo linatoka kwa Mungu ina maana. Kwa nini tulipokuwa tunaomba watu wengi sana walikamatika? Ni kwa sababu hakuna anayeweza kutendea mabaya pasipo kuomba ruhusa kwa mizimu ya ukoo wa baba yako. Uliza watu wenye maarifa ya mabaya. Lazima. Je, wengine tumeunganika na baba zetu. Wengine baba yake alikuwa anakupenda mpaka amekaa na watoto wengine. Anaambia wadogo zako, wakubwa zako, bwana, hakuna mtu kama fulani. Alijiungamanika na wewe. Kama wewe ndio ulikuwa kipenzi chake, mabaya aliyefanya je? Wewe ndio umeunganika naye namba ngapi? Kama alikuwa ameunganika na baba yake na wewe umeunganika na baba yake. So kupitia baba mabaya. Ndio maana chanzo cha mabaya ni baba. Chanzo cha mabaya ni baba. Pasipo Adamu kula tunda, hata kama angekula Hawa, hakuna ubaya. Ndio maana Mungu alipotembelea bustani ya Eden, akuita Adamu na Hawa, mko wapi? Alisema Adamu, Adamu, uko wapi? Adamu akasema nimejificha.
Mungu hakumuuliza kuwa je, mumekula? Alisema je, umekula katika matunda niliyokukataza usile? Sio niliyowakataza. Ingekuwa vipi kama Hawa angekula tunda Adamu ajali? Pasingekuwa na shida, maana yeye hakuagizwa hakuwa asile. Ndio maana chanzo cha ubaya mpaka na mauti, Adamu baba. Chanzo cha mabaya yako baba. Chanzo cha Kaini kuwa mbegu mbaya, mbegu kutoka kwa baba. Ndio maana hata Lawi alikuwa mbegu kwenye kiuno cha Ibrahimu. Hata wewe ni mbegu ulikuwa katika mbegu katika kiuno cha baba yako, sio kwa mama yako. Ndio maana mbegu kama ni mbaya inakuwa mbaya tangu asili, mazao yanakuwa mabaya tangu asili ya mbegu. Haleluya! Wewe ni mbegu ya namna gani? Wala hata usiniambie kesho ama leo asubuhi inapoanza siku ya pili, lakini siku ya 14 tutaenda mbele za Mungu. Tunajua mabaya, umeshajua mabaya aliyekupata mama alipokuzaa, lakini unaweza kuta chanzo alikuwa ni baba. Wakati mwingine amezaliwa baba anasema huyu mwanamke atakula jeuri yake. Maneno mama yake alikuwa anatamka wakati anaumwa. Je, alitamani hata mimba itoke? Alitamani hata mtoto afe? Lazima tuombe msamaha kwa ajili ya baba zetu. Wamesababisha mengi ya mabaya sana. Nani mwenye swali kabla sijamshukuru Mungu? Nataka nihitimishe. Bila shaka tunapomkamata huyo baba, tutakamata na hawa kwa majina, jina lake kwenye hao watoto. Tutakamata. Wamechukua majina, kwani moja chukua jina? Katika majina yako hata wewe mwenyewe jina la baba inakuwa na nguvu, hata kama ulishaolewa. Umeshaolewa lakini jina la baba bado ipo. Haleluya.
Amen.
So usiseme tu wajukuu. Wajukuu wamechukua jina hilo iliyoitangulie. Wewe ulichukua jina hilo, jina lako litangulie, lakini jina hilo lifuate nyuma. Lakini wajukuu wao wamechukua jina hilo liwe la kwanza. So na wewe katika majina yako yeye yumo kajaa tele kama pishi la siri lao. Maana nasema hivi, ufunuo huu utafungua wengi sana. Utakuta niko nao chini ya msalaba na wakimbiza nao vibaya mno. Utaona jinsi wanavyokata mbuga. Hilo ni jipya, hiyo ni silaha mpya, hiyo ndio imebuniwa, imeanza kutestiwa. Siku hii ilivyokuwa inaanza, ilikuwa inataka kutestiwa. Nasema hivi, Mungu anatuwazia mema mpaka Mungu anasema jambo hilo, si kwa kiwango hichi, si kwa udhahiri hivi, si kwa ufunuo huu, si kwa udhihirisho kama ulivyokuwa. Nasema hivi, imedhihirika katikati yetu kupitia watu wengi wamepiga kelele sana, lakini katika kuomba, kunena kwa lugha, nilikuwa naona natembea, naenda kila sehemu, naenda kila sehemu. Kesho nataka twende, hatujaenda kwenye kijiji chetu. Wengine wala wewe hata sio mtoto wa huyo baba yako, hata wewe sio mtoto wa huyo baba yako, anayejua baba yako ni mama yako. Sasa ingine, mimi ni mtoto wa fulani, mimi ni mtoto wa fulani, lakini baba yako wala sio huyo. Umepigwa chenga. Ndio maana umesikia Roho Mtakatifu akiomba ya kuwa kama mimi si mtoto wa baba ambaye baba yangu, basi nampata yule baba ambaye alinizaa, ule baba popote pale alipo pasipo kumjua. Unaona sasa Mtakatifu anafungua hivyo, inayo maana. Waswahili wasiomjua Mungu anasema ajuae baba mtoto wa baba nani? Sasa Roho Mtakatifu anakwenda maeneo yote. Haleluya. Mimi nasema, mimi nahisi kama hata kuna kingine ambayo pia vingine vitatoka. Vingine vitatoka kwangu. Basi mimi naomba Baba, nashukuru jina lako kwa ajili ya Baba ufunuo wako mpya uliyeleta katika mwendelezo wa kufunga na kuomba, na Baba kwa ajili ya simama kwa niaba ya baba zetu. Baba, wewe ni Baba, wewe ni mkamilifu, Ndio maana tunapata faraja, ndio maana tumepata baraka, ndio maana tumepata wokovu, ndio maana tumepata Baba wa rehema kukombolewa kwa ajili yako Baba. Baba, mabaya yote aliyotupata kwa sababu ya Baba, wewe umekuwa Baba kwetu, yafichwe yote yaliyotoka katika baba zetu, ili zipate kuwa na muunganiko na sisi, na tuwe wana wako kweli kweli, na tupate Baba kufikisha injili yako sehemu inayotakiwa kufika, katika jina la Baba wa mbinguni. Na mtu mmoja aseme amen. Hebu makofi.